Lakini tutaenda huko namna gani? Na hatuna chochote cha kuweza kumtolea. Akasema hapana, mimi na shilingi zangu hapa, tunaweza kwenda kumtafuta. Wakauliza, wakauliza, wakapapata. Wakafika kiwango kumuuliza hata nabii mwenyewe, tunamtafuta nabii ambaye ni Samuel. Akawapokea katika nyumba yake. Jioni wakakula pamoja chakula, maana kulikuwa tena watu wengine ambao walikuwa pale wakipenda kujua mapenzi ya Mungu ni nini. Taifa la Bwana, katika maisha yetu tutake sana kujua mapenzi ya Mungu. Hapana mapenzi yako wewe. Mapenzi yako wewe ni ya bure. Lakini taka sana kujua mapenzi ya Mungu. Wakakula chakula, akawaonyesha mahali pa kulala, wakaenda wakalala. Biblia inasema alfajiri mapema akawaamsha. Alipoamsha alfajiri mapema akamwambia Sauli, hii ni wakati ambapo nataka nikurudishe kwenu, nataka uende kwenu sasa. Haleluya! Hii ni wakati sasa wa kurudia kwenu. Acha niambie mtu mmoja hapa, umetangatanga katika makanisa mbalimbali, umeendaenda na kuzurura huku na kule. Leo nakwambia hapa ni kwenu, hapa ni kwenu. Baki mahali hapa, tulia mahali hapa, utaona mkono wa Bwana, utaona miujiza ya Bwana, utaona matokeo ya Bwana, na jina la Bwana litatukuzwa. Nataka ya kwamba na wewe usione na upate kuelewa ya kwamba kumbe kuna Mungu. Usione kile kiti kule nyuma inabakia wazi. Kuna watu wanaandaliwa, watu wakubwa ambao watakaa kwenye vile viti. Hii nakwambia na uamini. Wanakuja, wako wanaandaliwa na watakaa na kueneza hiyo makiti. Wakati ambapo walipokuwa wakishuka, neno la Mungu linasema kulikuwa Sauli alikuwa hapa, kulikuwa vile vile huyo kijana aliyekuwa hapa. Wako wanashuka wakienda kwenye mji, lakini Sauli huyo ambaye ni Samuel akamwita huyo ambaye ni Sauli, akamwambia Sauli,